Kwa majina anaitwa Mohamed Juma, ni Front Office Manager Royal Village Hotel. Hoteli yetu iko kilomita 3 kutoka mjini. Ni sehemu tulivu kabisa, haina shida na inajulikana kwa jina la Area D. Kwenye msimu huu wa sikukuu za mwaka mpya na Christmas, kuna offers tofauti tofauti ambazo zinapatikana Royal Village Hotel. Karibuni sana. Kwenye hoteli yetu tuna huduma tofauti tofauti kama zifuatazo. Tuna accommodation, upande wa accommodation tuna rooms tofauti tofauti kwa bei tofauti tofauti. Tuna standard rooms, tuna luxury rooms, tuna executive rooms, tuna deluxe rooms, tuna suite rooms na executive suite. Room zote ni nzuri na zinatofautiana kulingana na utofauti wa bei. Kwenye hiyo packages ya rooms pia kuna kuaga na offers ambayo ni tuna free breakfast kwa kila room ambayo utawepo, lakini pia kwa wale wanaopendelea kuogelea kuna huduma ya kuogelea ambayo ni free kabisa, swimming ambayo inajitegemea kabisa. Na huduma nyingine ambazo zinapatikana Royal Village Hotel, tuna restaurant nzuri zenye menu nzuri ambao tunakuaga na breakfast, lunch na dinner na menu nyingine tofauti na hizo, ila huduma zetu ni nzuri sana upande huo. Lakini pia tuna conference halls ambazo zina uwezo wa kuaccommodate idadi tofauti tofauti ya watu. Ni sehemu salama kabisa ambayo haina shida. Tuna CCTV cameras, pia tunazo bars tofauti tofauti, tukianza na Ngalawa Bar ambayo ni kubwa kabisa, sehemu salama kabisa ambapo ina kila kitu mteja ambacho anakihitaji. Lakini tuna Club 7 ambayo ni famous Dodoma na Tanzania mzima, sehemu ambayo hutojuta kuwepo. Ni sehemu ambayo iko safe kwa ulinzi wa CCTV kamera, lakini pia na bodyguards. Kwa ni sehemu salama kabisa. Lakini tuna michezo ya watoto, tuna swimming pools ambazo ni clean na usimamizi wa trainers tofauti tofauti. Kwa ni sehemu safe kabisa, even kwa wale ambao hawawezi kuogelea, ni sehemu ambayo wanaweza wakawa trained na wale trainers wetu. Kwa karibuni sana. Pia tuna huduma ya gym na sauna na sehemu ya massage. So uwapo Royal Village, tegemea huduma bora kutoka kwetu. Karibuni sana na asanteni sana.